Mtu amuone Yesu, maisha yake yabadilishe. Nataka mtu amuone Yesu. Haleluya! Kilichoshikiliwa maishani mwake kiachiliwe na maadui. Ukimuona Yesu, maisha yatakuwa sawa. Ukimuona Yesu, atabadilisha kilichochukuliwa, atarejesha.
Wakati wa Jehova ikifika, yeye ataingia, maana akiingia anawacha amebadilisha mambo kwa manufaa yako wewe.
Walipokwisha kwenda zao, malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto, akamwambia, ondoka, mchukue mtoto na mama yake, mkimbilie Misri, kaeni huko mpaka nitakapowaambia, kwa maana Herode anataka kumtafuta huyu mtoto ili amuue. Bwana asifiwe sana. Nataka kuongea habari ya Mungu atakuepusha na mipango ya maadui. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa nimesoma katika kitabu cha Mathayo 2 mstari wa 13. Haleluya. Nataka kusema ya kwamba Yesu alizaliwa. Haleluya. Na akazaliwa kwa holi la ng'ombe mahali hakungependeka. Haleluya.
Amen.
Lakini wakati Yesu alizaliwa, wadadisi wa nyota, yani wasomi wa nyota, wakaona nyota ya kiufalme. Bwana asifiwe sana. Wakasema ile nyota ni ya mfalme wa Wayahudi. Haleluya. Ndio nasema ya kwamba ile nyota uko naye sio nyota ya kuwa chini, ni nyota ya kuwekwa mahali.
Yes.
Haleluya. Na wadadisi wa nyota wameiona, wanataka kuikanyangia, lakini niko na ujumbe na niko na habari siku ya leo ya kwamba nyota yako ya kiufalme haitazimwa na mipango wanaopanga juu yako, Mungu atakuepusha nayo.
Amen.
Haleluya. Yesu ikaonekana nyota yake, na wataalamu wa nyota wakasema ile nyota inaonekana ni nyota ya kiufalme.
Ndio.
Na wakati Herode alisikia ya kwamba hata kuna mfalme amezaliwa, wadadisi wa nyota wakasema huyo ni mfalme wa Wayahudi. Herode na wana wa Yerusalemu wakashikwa na hofu, wakaona ni kwamba kuna utawala unaingia.
Yes.
Haleluya. Ndio nawaambianga watu hawatakubali ya kwamba utawapita. Ni nini inasumbua Herode?
Ndio. Yes.
Hakuna mtu anataka kutoka kwa kiketi kenye inamsaidia.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Herode akajua huyu mfalme atakuja kutawala, manake wadadisi wa nyota wamesema ile nyota ni ya kiufalme.
Yes. Ndio. Yes. Ya kiufalme.
Wakati ulizaliwa, inaweza kuwa nyota yako ilionekana juu na ikaonekana inang'aa kuliko nyota zote, lakini Herode akasimama akasema hii nyota haitatawala Yerusalemu, haitatawala Bethlehem, lakini nasema Jehova atakuepusha na mipango yao.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. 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 Amen.
Manake hawatakubali ya kwamba ate wewe utatawala.
Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndugu zako hawatakubali, hata yule mko karibu na yeye hatakubali uwe juu yake.
Yes. Yes.
Na ndiposa ninakuambia kama nyota ni ya kiufalme, hiyo nyota haitazimwa,
Ndio. Yes. Yes.
Oh yes.
maana Jehova
Haitazimwa.
Yes.
ataifanya iishi.
Yes.
Amen.
Hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nyota ni ya kiufalme.
Ndio.
Nyota sio ya masikini.
Yes.
Nyota sio ya mtu aliyeachwa.
Ndio.
Ile nyota inaonekana ni nyota ya mtu aliye juu.
Yes.
Ndio.
Wakaona nyota yako na wakasema hii nyota haitatutawala.
Aha. Ndio.
Lakini nasema wanapopanga kukumaliza, Jehova anakuepusha na wao.
Yes. Aha. Yes.
Jehova anakuambia sasa, inuka sasa, enda mahali pengine kabla nimalize maadui wako.
Ndio. Aha. Ndio.
Wakati mwingine unaweza pelekwa mbali, ndio Jehova akupiganie.
Yes. Yes.
Yes.
Wakati mwingine unaweza tengwa na watu, ndio Jehova aonekane.
Ndio. Oh yes.
Amen.
Hehe.
Hey.
Yes.
Hehe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Yusufu akatokezewa. Kwanza wakati Herode alisikia akina wazee wanaenda kuona ule mtoto, akawaambia, hajasema ati Moyo wake umeumia, ni Biblia imeandikwa.
Ndio. Yes.
Ndio.
So hakuna mtu alijua moyo wa Herode unafikiria nini juu ya Yesu.
Yeah.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Hautajua mtu venye anakufikiria, matendo itakuonyesha.
Yes. Ndio.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio ninakuambia, hata kama nyota yako ni ya ukiufalme na wanajaribu kuizima, Jehova hatakubali,
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Ndio.
Hatakubali.
atakuepusha na wao.
Oh yes.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Aha.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Atakuepusha na wao.
Ndio.
Yes.
Wewe hautamalizwa, wewe usiwaogope.
Ndio. Oh yes.
Ndio.
Ushapewa nyota ya kiufalme, hata wajaribu kuzima haiwezi zimika.
Yes. Yes.
Haiwezi zimika.
Haiwezi.
Ehe.
Hey.
Amen.
Kupitia ndio unaweza pitia, kung'ang'ana unaweza ng'ang'ana,
Ndio.
Ndio.
lakini kama imeshatangazwa, popote utaenda utaishi.
Yes. Yes. Amen.
Utaishi.
Hai.
Amen.
Hallelujah.
Kwa sababu nyota yako si ya chini.
Ndio.
Wale wako na nyota za juu, unaingiaga mahali unaambiwa songa mbele, unaambiwa wewe si wa nyuma, wewe ni wa mbele.
Ndio. Oh yes. Ndio. Oh yes.
Unaingia mahali wanakutolea kofia.
Ndio.
Jua ya kwamba kuanzia leo ukiona vitu kama hizo zinafanyika, ni
Yes.
Yes.
kusema nyota yako ni ya kiufalme.
Yes. Oh yes.
Yes.
Hautabidi ati uambiwe ati nyota yako ni ya kiufalme.
Ndio.
No.
Ukiona vitu zingine zinafanyika
Ndio.
Ndio.
mpaka unajiuliza mbona wananitolea kofia? Wacha maswali. Ndani yako kuna ufalme, ndani
Ndio.
Amen.
yako kuna kitu umebeba.
Kuna ufalme. Oh yes.
Amen.
Aha.
Yes.
Mkombozi akabeba ukombozi ndani yake.
Ndio.
Hata wakati amezaliwa, nyota inachomoka inasema, huyu si wa kawaida.
Ndio. Ndio. Yes.
Oh yes.
Wataalamu wa nyota wakasema huyu si wa kawaida,
Ndio.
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 nyota ni ya ufalme.
Ni ya ufalme.
Amen.
Aha.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na nyota kama ni ya ufalme, mfalme hawezi zaliwa na akufe
Ndio.
Ndio.
kama hajakalia kiti chake chenye Mungu amemwambia, lazima akikalie.
Uh-huh. Ndio.
Hehe.
Amen.
Yesu ametoka juu, amekuja, amezaliwa kama mwanadamu na nyota ikaonekana.
Yes. Ndio.
Sasa nataka kusema hatatawala, hataweza,
Yes.
Ndio.
ataweza kwa sababu kenye amebeba
Yes.
Ni ya
Yes.
hakuna awezaye beba.
kiufalme.
Oh yes.
Ndio.
Kenye umebeba haina watu wengi na ifanani na watu wengi.
Yes. Oh yes. Ndio.
Kenye umebebeshwa na Yesu hata itafutwe haiwezi onekana.
Yes. Oh.
Yes.
Ndio.
Aha.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Yesu akaonekana ni kama sasa mtu atasema na si Mungu angemzuia kwa Herode asimuue. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha niwaambie, kuna mahali shetani aliambia Yesu aje, si ubadilishe mawe iwe mkate.
Mawe mkate. Mkate.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akamwambia jirushe juu, malaika watakushikilia.
Aha.
Kuna wakati inafikanga Mungu ufanye action, si kila kitu roho.
Ndio.
Yes.
Wakati mwingine lazima mwili ifanye kazi.
Yes. Ndio.
Oh yes.
Hehe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Wadadisi wa nyota walipoona nyota wakamwambia Herode, nyota imeonekana
Yes.
Ndio.
Uh-huh.
mpande wa mashariki, ya kwamba ile nyota ni ya mfalme wa Wayahudi.
Yes. Oh yes.
Akashikwa na hofu. Na neno inasema hapo mwanzo, hapo tu mbili mwanzo, ya kwamba hata Yerusalemu wote wakapatwa na hofu.
Ndio.
Ndio nakwambia hofu haina tu kwa wazazi wako, haina tu kwa maadui zako,
Oh yes. Oh yes.
Ndio.
hata wenye umezaliwa na wao watatetemeka.
Yes.
Yes.
Ndio.
Wakigundua nyota ni ya kiufalme, hawatakubaliana na wewe,
Eh. Uh-huh.
Ndio.
watakupiga vilivyo.
Ndio.
Kama ni kukua wanaweza kukuua, lakini kwa sababu wewe ni mfalme,
Oh yes.
Yes.
Ndio.
lazima utaepushwa na wao.
Yes.
Yes.
Hey,
Amen.
Amen.
lazima utaepushwa na wao, kwa sababu nyota
Ndio.
Ni ya kiufalme.
ni ya kiufalme.
Amen.
Huwezi wa mfalme,
Ndio.
Yes.
hawezi uliwa.
Yes.
Hawezi.
Daudi akapangiwa kumwagiliwa mafuta.
Ndio.
Ni kusema alishapangiwa mafuta hata kabla apatiwe mafuta. Anaona dubu anawakwepa, lakini hawamuui.
Eh. Ndio.
Wanakula kondoo na hawakuli Daudi.
Na wamui. Eh.
Ndio.
Kumaanisha alishapangiwa kuwa mfalme.
Ndio. Yes.
Oh yes.
Nyota yake ni ya kiufalme. Kwa nyumba ya Jese yeye ndiye atachomoka.
Ndio.
Ndio nakwambia nyota yako imeonekana.
Oh yes.
Yes.
Watakutesa juu ya nyota, watakukataa juu ya nyota, watakupiga juu ya nyota,
Oh yes. Ndio. Yes.
Amen.
Ukiwa na nyota hutapendwa.
Ndio.
Hawakupenda Yesu.
Ndio.
Kama wangependa Yesu wangemshangilia.
Ndio.
Ehe.
Yes.
Kama wamesikia mfalme wa Wayahudi amezaliwa, wakienda wamtolee kofia.
Ndio.
Lakini Herode anataka kujua Yesu ako wapi, ammalize.
Ndio.
Wanataka kujua uko wapi.
Ndio.
Wakumalize.
Oh, yes.
Hawatakumaliza.
Ndio.
Kama nyota imeshaonekana, haiwezi onekana bure.
Yes.
Yes.
Lazima ifanye kazi.
Oh, yes.
Amen.
Woo!
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wacha kuwasikutisha. Kenya inakwambia itakuwa, watakuchukia.
Ndio.
Wataongea mabaya juu yako.
Oh, yes.
Watapingana na wewe.
Ndio.
Lakini hawatakuweza.
Yes. Amen.
Yes.
Hawatakuweza.
Hawatakuweza.
Kwa watakuweza aje na wewe unang'aa? Peni utasikia.
Yes.
Uchungu utasikia.
Ndio.
Utasikia saa zingine unatetemeka, unataka kuishiwa na nguvu.
Yes.
Lakini mwenye ameonyesha watu nyota, hiyo nyota lazima ifanye kazi.
Ndio.
Amen.
Wakubali, wakatae.
Yes.
Ah. Hallelujah.
Amen.
Malaika akatembelea Yusufu akamwambia Yusufu, chukua mama na mtoto.
Yes.
Ndio.
Endeni Misri.
Yes.
Misri kwenye mnasikia kuna wa Misri kwenye miungu. Endeni mfiche mtoto huko mpaka nimenyane na Herode.
Oh, yeah.
Wakati mwingine Mungu atakuficha ndio amenyane na maadui.
Ndio.
Oh, yeah.
Akiwamaliza na kuambia rudi sasa, nimemaliza kazi.
Oh, yes.
Usijisukume. Wacha kwenda Misri unarudi tena kuangalia kama Herode amekufa. Utamalizwa na Herode.
Oh, yes.
Kama umeambiwa enda Misri, kaa Misri, tulia Misri, ngojea Misri mpaka uambiwe rudi Bethlehem sasa.
Ndio. Ndio.
Oh, yes.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wacha kuchungulia kwa dirisha.
Ndio.
Ati Bethlehem mnasikia kama Herode amekufa. Wachana na Herode.
Ndio.
Wewe umeambiwa enda Misri.
Ndio.
Enda Misri.
Oh, yes.
Wacha mambo mingi.
Ndio.
Wacha siasa.
Yes.
Teu Mungu si alida angetulinda. Yusufu angesema si Mungu kama mtoto wewe ni wa Roho Mtakatifu. Mlipatia Maria. Si mumulinde.
Tungemlinda.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu akamwambia peleka mtoto Misri akae huko mpaka nimalizane na Herode.
Ndio.
Wakati mwingine utawekwa mbali even na familia yenu, si kwa sababu ya kitu kingine, kwanza aende akutengeneze. Ujue wakati Yesu wako Misri anaendelea kukua.
Ndio. Aha.
Ehe. Si ameenda Misri kukaa, anakuwa.
Amen. Yes.
Anakuwa akikuja hadi akuja atukomboe.
Ndio.
Ndio.
Hasimami kukua ati kwa sababu ako Misri. Anakula chakula ya Wamisri.
Ndio.
Na Misri ni kuzuri. Hata kama kuna miungu.
Yes.
Manake kila mtu alienda Misri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Hiyo ni kama ndio the potter's house. Mwende kwanza mkae huko.
Ndio.
Ndio Yesu ajue mpaka hizi miungu wanafanya nini? Wanazinamia aje? Ndio arudi sasa arudi awaambie miungu hainamiwi, Mungu ndiye anainamiwa.
Ndio.
Oh, yes.
Amen.
Akapelekwa Misri ndiye ajue technique ya
Ndio.
Ah.
kumenyana na miungu.
Ndio.
Ndio. Amen.
Ah,
Yes.
Amen.
utapelekwa jangwani ukose maji, ukose chakula, ndio uambie mtu Mungu anaweza lisha mtu jangwani.
No. Yes. Yes.
Oh, yes. Oh, yes.
Amen.
Yes. That is true.
Haupelekwi jangwani kutupwa.
Ndio.
Haukuli mana kwa sababu unachukiwa.
Ndio.
Hapana.
Hapana, umepelekwa ndio usaidie mtu.
Yes. Ndio.
Ndio.
Yesu akapelekwa Misri ndio arudi aambie watu
Amen. Yes.
Yes.
Ndio.
miungu imetengenezwa na mikono ya watu na
Oh, yes.
Yes.
haina uwezo kama Mungu wa mbinguni.
Oh, yes. Oh, yes.
Amen.
Hey,
Yes.
Hallelujah.
kwa nini hakuambiwa apelekwe mahali pengine? Misri.
Misri.
Ehe.
Yes.
Aone miungu venye inainamiwa, venye wanachonga chonga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio ajue tekniki ya kumenyana na hizi miungu.
Ndio.
Ndio.
Akaambia watu wakati alikuwa anakuwa, hakuna anastahili kuabudiwa ila Baba yangu wa mbinguni.
Ndio.
Peke yake.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Ndio nakwambia
Hallelujah.
Ndio.
kurudishwa kuwekwa Misri si kuwekwa uabudu miungu.
Ndio.
Yes.
Yes.
Umepelekwa darasa,
Ndio.
Oh, yes.
darasa,
Yes.
Darasa.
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 Ukiona uko jangwani,
Ndio.
Uko darasani.
uko kwa darasa.
Oh yes.
Huu Darasani.
Mm. Yes.
Uko in the making, in the making house, in the potter's house.
Place.
Mm.
Unatengenezwa.
Ndio.
Wacha kuambia Mungu usingenitengenezea ni kati yao. Huwezi toka chombo chema.
Ndio.
Jeremiah akachukuliwa.
Yes.
Akapelekwa in the potter's house.
Yes.
Akaonyeshwa venye mfinyanzi anafanya nyungu.
Ndio.
Wakati mwingine ukikaa na watu watakwambia umeteseka sana kwa Mungu.
Ndio.
Toka kwa Mungu.
Ndio.
Wakati mwingine utachukua upelekwe pale.
Yes.
Hakuna wa kuongea na wewe na simu.
Yes.
Hakuna anaweza kukupatia maji.
Yes.
Hapo ndio unaangalia ngapi unasema, najua mkombozi unaishi.
Ndio. Oh yes.
Oh yes.
Amen. Mm.
Eh.
Yes.
Wakati unaangalia Ishmaeli anataka kukata roho, ndio unasema baba yangu unanijua vyema, unajua kesho yangu, unajua familia yangu.
Ndio. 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 Yes.
Lakini ukiwa katikati ya watu hautaona Mungu, utaona watu.
Ndio. Hakuna. Yes.
Oh yes.
Mm.
Hehe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Akaambiwa peleka mtoto Misri.
Ndio.
Ndio.
Kulikuwa na miji mingi.
Mm.
Kwa nini akapelekwa Misri?
Bwana alikuwa na kusudi naye.
Hatujaijua.
Ndio.
Nakwambia alienda kujua sasa tekniki ya Musa.
Miungu.
Akachukuliwa kwa mto Nili, akachukua mtoto wa ufalme.
Ndio.
Kwa nini Musa hakukufa na maji? Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa nini tu ni msichana wa ufalme ameona Musa?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ndio achukuliwe. Mungu ameshapanga venye atatoa watoto hawa kwa utumwa.
Ndio. Ndio.
Ameanza kupanga ni nani atawatoa.
Yes. Ndio.
Akafanya Musa aishi, akafanya ule Musa aliyekuwa kwa mto Nili aonekane na mtoto wa ufalme.
Ndio. Yes. Amen.
Na kushangaza, mwenye aliitwa alee Musa
Mm-hmm.
Anyonyeshe ni
Ndio.
ni mama yake.
mama yake.
Ndio.
Wewe unauliza maswali gani? Ati sijui itakuwaje? Mungu akikupangia kukuinua,
Ndio.
Ndio.
kuna kuanga na kitu inaitwa kilio.
Yes.
Kusema mama Musa hakutulia.
Ndio.
Aliambia Mungu, linda huyo mtoto.
Yes.
Mungu usikubali aonekane.
Ndio.
Usikubali wammalize venye wanamaliza vijana wote wa Misri.
Ndio.
Na Mungu akalinda mtoto.
Ndio.
Manake alikuwa anajua huyu ndiye atakuja kukomboa
Waisraeli.
wa Israeli kutoka kwa mikono ya Farao.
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 Alishapanga.
Ndio.
Ndio nawaambia, si unaona Yesu amezaliwa, nyota imeonekana.
Mm. Ndio.
Ndio.
Ehe.
Yes.
Yes.
So maisha yako Mungu anaijua.
Oh yes.
Wacha kusemaka sijui nilizaliwa wa nini.
Ndio.
Mungu ako na historia yako.
Oh yes.
Ndio.
Alishakupangia wewe utakuwa nani.
Yes.
Wewe sasa ni ujue
Ndio.
Eh.
uko wapi ndio uweze kusonga mbele.
Yes. Pele.
Mm-hmm.
Ah.
Eh.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Jeremiah anaambia usiogope. Nilikujua kabla uubike tumbo la mama yako.
Ni kweli.
Sasa wewe unasema sijui nilizaliwa aje, sijui walifanya aje. Ulizaliwa kwa kusudi.
Oh yes.
Musa amewekwa mpaka mto Nili aimpeleki kwa sababu ya Waisraeli.
Eh.
Wewe ujue umewekwa kwa ajili gani?
Ndio.
Wewe inua Mungu katika hali hiyo, maana
Yes.
Ndio.
maadui hawatakumaliza.
Oh yes.
Yes.
Atakukwepa na wao, atakuepusha na mipango yao,
Mm.
Ndio.
Ndio.
maana ni Mungu mwaminifu.
Oh yes.
Amen.
Hehe.
Yes.
Amen.
Mama ya Musa akaenda
Lea Musa.
kwani wewe usifikirie? How comes tu ni mama huyo mama ndiye alichaguliwa aende alee huyu kijana? Because mipango ya Mungu ilikuwa huyu mtoto akue tu.
Ndio.
Na akakulia kwa nyumba ya ajue venye kuna kaaga.
Mfalme. Kwa wafalme.
Hai.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akae aone venye wanafanya.
Ndio.
Akule chakula cha ufalme akikua.
Ndio.
Juu hao watu wasema walisema huyu mtoto ni wa Muibrania. Wanajua ni wa Muibrania.
Ndio.
Lakini hajauliwa. Kwa nini hakuuliwa? Kwa nini roho haikuwa? Ndio nakuambia watakuroga na hautarogeka.
Yes. Ndio.
Oh yes.
Sikia, watakuendea, watapata wao ndio wanaisha, wewe unasonga.
Yes. Yes.
Oh yes.
Amen. Mm.
Wewe ni Musa.
Ndio.
Unawekwa mto Nili haikupeleki.
Ndio.
Yes.
Haya.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa sababu Mungu amekusudia.
Ndio.
Kuna kitu amepanga mbele yako.
Oh yes.
Ndio.
Utafanya nini? Utatoa nani kwa Chini umweke mahali. Ndio niliwaambia ukiona mwenye ako mbele yako ameinuka, ambia Mungu ni asante, maana niko nyuma yake.
Ndio. Yes. Yes. Amen.
Yesu akaambiwa Misri.
Ndio.
Wakachukua mpaka Misri. Kufika Misri wakakaa.
Ndio.
Herode wacha asubuke. Kitoto kimeenda wapi? Hiki nasikia ni kimebeba ufalme. Kimefichwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo watakuwa wanakuendea. Badala wa kuone wanaona Yesu.
Ndio.
Wanashindwa hii nini inaendelea na huyo mtu. Na waambia huyo ni Musa, ako kwa mto Nili.
Ndio.
Ndio.
Yes.
Hawezi onekana, hawezi malizwa.
Ndio. Ndio.
Hehe.
Yes.
Si ujiulize unaendea mtu aishe, haishi. Unaona tu anatembea, anakula kama wewe. Usiujiulize nini inaendelea.
Ndio.
Kenya inaendelea ni kuwa huyu si kama wewe, si kama venye unamuelewa, si
Ndio.
Yes.
kama venye unavyomuona. Anaonekana kitofauti, maana nyota yake ni ya kiufalme.
Ndio.
Mfalme.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yes. Na kuanzia leo sema nyota yangu si ya chini, ni ya kiufalme.
Yes. Ndio. Amen.
Tulijiangusha kwa sababu nasemaga mimi sijui umaskini na nitoka wapi. Unaweza kuwa unapitishwa ndio siku moja uinue mtu.
Yes.
Amen.
Shida si permanent. Uko darasa.
Si permanent.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yesu akaenda darasa Misri.
Ndio.
Musa akaingia kwa ikulu.
Yes.
Ajue venye kunaendaga.
Yes.
Hallelujah. Ndio
Amen.
Amen.
ajue venye Mungu amtayarishe. Ajue hivi ndivyo wanafinyilia Waisraeli.
Ndio.
Mnakula minofu, wanakula mabaki.
Ndio.
Si unaona tu. Na ndio maana wakati nini aliua naye Musa akafanya nini? Akamenyana na yeye. Akaweka chini.
Ndio.
Hallelujah. Kwa nini nimeanza kumuingia?
Amen.
Anaanza kutetea watu wao. So ameshaenda training.
Ndio. Yes.
Kajua hata kama niko kwenu hamtamaliza hawa watu.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine unaweza pitishwa uone kama unaisha, hauishi, ndio unaanza.
Ndio.
Ndio.
Amen.
Amen.
Na unajua ukianza mtu ajuagi unaanza.
Yes.
Kwanza wanaokuja wanasema tumemmaliza. Herode ni kama aliona kwamba venye Yesu ameenda, huyo haezi kuwa sasa. Mahali ameenda jangwani.
Amen.
Mahali huo nani Achieng ameenda jangwani, hawezi toboa. Huyo ameisha, hata hakuna haja kusumbuana na yeye tena.
Yes.
Badala ya kusha wanaosikia umechomoka, unachomoka.
Ndio. Yes.
Unajua kuna watu walienda Lebanoni, wakaenda Qatar na Saudi kwa sababu ya maisha kuwa gumu, lakini nawatangazia ya kwamba hata kama uko Lebanoni, uko Qatar, uko Saudi, hawatakumaliza.
Yes. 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 Oh yes. Ndio.
Mungu atakukwepa na maadui.
Ndio.
Ndio.
Amen.
Ndio.
Yes.
Amen.
Yes.
Kwa sababu watu wamesumbuka Kenya, wanaenda kutafuta income Qatar.
Ndio. Mm. Yes.
Nasema wafanyikazi wote wako Qatar, hamutakufa, hamtamalizwa, mnaepushwa na mipango ya adui.
Ndio. Hamtakufa. Yes. Oh yes.
Ndio.
Amen.
Hawezi enda kulima ukose kupata mazao,
Oh yes.
Ndio.
ama ukufe mazao kama unaiona.
Mm.
Lazima wataishi.
Ndio.
Ndio nasema watapanga njama, lakini Mungu atakuepusha na mipango ya
Amen. Yes. Yes.
Pango yao.
maadui.
Yes.
Hehe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo acha kusemaga oh, sijui. Hey, Mungu amesema nibadilike, si anibadilishe tu. Lazima ucheji kwanza.
Ndio.
Ndio Mungu akuja kubadilishe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima Yusufu achukue mtoto, ndiye alinde mtoto akiwa Misri.
Ndio.
Wewe kusema kwa nini hata mlinda akiwa kwao? Hapana. Mungu hafanyi venye wewe unafikiria. Ndio ninakwambia kama nyota ni ya kiufalme haitazimwa.
Ndio.
Ndio.
Hawataiweka chini.
Yes.
Itang'aa na itaonekana kila mahali. Na watu
Oh yes.
Amen.
watasema, he, hatukujua.
Ndio. Amen.
Amen.
Yusufu nyota yake ikaonekana kwa ndoto.
Ndio.
Inang'aa kuliko zote.
Ya wenzao.
Akasema nimeonyeshwa mnaniinamia.
Ndio.
Akasema atendini. He?
Mm-hmm.
Sisi tukuinamie, sisi madugu zako wakubwa wenye wako na vifua, wenye wamekula hivi tukuinamie.
Mm.
Hiyo haiwezekani. Nyota iko juu ya Yusufu,
Ndio.
Ndio.
haiko juu ya hao wengine. Sasa wanataka kuzima nyota ya Yusufu.
Yes. Mm-hmm.
Nyota yako haitazimwa. Mungu kama
Haitazimwa.
Haitazimwa.
itagharimu Nimeuzwa. Na unajua kabla auzwe walipanga kumuua.
Ndio. Mm.
Mungu akamwepusha na mipango ya maadui.
Ndio.
Sema hamtamuua.
Yes.
Kaingia kwa mawazo akamwambia tunaweza muuza kwa wale wa
Waismaeli.
Ishmaeli. Wafikia kulikuwa na Ishmaeli. Ama ni Yesu alijifanya wa Ishmaeli ndio arescue huyu Yusufu.
Ndio.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Anataka kurescue nani?
Mtu
Amen. Yes.
Bwana asifiwe sana. Sasa unaniambia ati ndoto yako haitatimia aje, ati nyota yako haing'ai.
Amen.
Nani anakuambia ing'ai?
Inang'aa.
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 Yes.
Ni venye unaona unapitishwa. Ya Yusufu iling'aa na akaambia ndugu zake.
Ndio.
Sasa akamwambia ai ai ai.
Iwezekani?
Watakwambia haiwezekani.
Ndio.
Wewe hebu niwaulize, hizi nyota kwani zinang'aa kwa kila mtu? Nyota ni imekukujia yako.
Yes.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama imekuja ya utajiri ni yako.
Ni yako.
Ndio.
Na ndio niliambianga watu, nyota hizi hazina watu wengi.
Mm-hmm. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwani wafalme wangapi walizaliwa hiyo siku na Yesu ikaonekana inang'aa kuliko zote? Walikuwa wengi.
Yes.
Haijalishi ni ufalme wa aina gani. Lakini ya Yesu ikaonekana iko na nguvu, inang'aa sana kuliko hizo zingine. Yako itang'aa kuliko zote.
Ndio.
Yes.
Wacha kungojea ati mnang'aa. Nangoja sister yangu nimuinue kutoka kwa shida. Kama wewe ndio unang'aa, hawezi ng'aa.
Ndio.
Wacha niwaambie.
Ndio.
Kama nyota ni yako,
Ndio.
Ni yako.
ni yako.
Amen.
Yes.
Kama utawasaidia, hauwezi wasaidia wakufikie.
Yes.
Yes.
Utabaki kuaga tu juu.
Juu.
Ndio.
Juu nyota yako ndio unawagawia kidogo.
Ndio.
Mm-hmm.
Hehe, hehe.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe. Na
Amen.
Amen.
nimesikia mtu anasema, jue uko Amerika. Si uchukue sister yako umpeleke Amerika.
Mm.
Hiyo ni nyota yake.
Ndio.
Huyu ajue nyota yake iko wapi, aitafute, ang'ae kivingine.
Ndio. Amen.
Yake.
Hamwezi kuwa the same.
Ndio.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio nasema nyota yako haiwezi fanana na ya sister yako.
Ndio.
Yako ni yako.
Amen.
Yako ni yako.
Akisema utainuka, wacha kusema mtainuka.
Ndio.
Ni wewe unainuka, sio wao.
Yes.
Yes.
Kuanzia leo umebarikiwa.
Ndio.
Ndio.
Wewe kung'ang'ana tena familia yenu na yeye kuinua familia yetu. Hautawainua.
Ndio.
Nyota si yao, ni yako.
Yes.
Ni yako.
Amen.
Hata ujaribu kumtoa kwa shida hata toka. Hawezi toka.
Oh yes.
100% hawezi. Manake nyota si yao.
Nyota ni yako.
Hehe. Yusufu ameoteshwa ndoto. Kuna mwingine aliota?
Hakuna.
Ni yeye peke yake kwa familia mzima.
Ni yeye peke yake.
Ndio.
Kwani nyumba ya Jese Daudi amechomoka.
Jese.
Haleluya.
Amen.
Kuna mwingine alichomoka?
Ni yeye peke yake.
Hakuna.
Ni yeye peke yake.
Ndio.
Kwa nyumba ya Ana, nani alitoka mnabii? Mmoja,
Samuel.
Samuel.
Samueli.
Ndio.
Ndio nakwambia ukiangukiwa na hii nyota, kama utasaidia watu, huwezi wasaidia wakufikie.
Mhm. Amen.
Kwa sababu ni wewe unang'aa,
Ndio.
Ndio.
sio wao.
Mm.
Oh yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Wakati Yusufu alijaribu kuambiwa nyota yako haitang'aa hapa, akauzwa kwa Ishmaeli. Waishmaeli hakuna mahali walikuwa. Juu walisema, wakaona Waishmaeli, akasema wale Waishmaeli wanaelekea Misri.
Ndio.
Tunaweza muuza. Unafikiria wewe walikuwa? Ama ile nyota ndio inaongea kwa Yusufu.
Ndio.
Hawezi kufa, hawezi achwa kwa shimo.
Ndio. Yes.
Ni mimi nikuwe wa Ishmaeli niende nimpeleke Misri.
Mhm. Ndio.
Kwenye Yesu alienda, ndio huyu jamaa
Yes.
Anapelekwa.
anaenda.
Oh yes. Ndio.
Haya. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Akaambiwa wakamuuza. Yesu akasema ni mimi ni Mishmaeli. Panda hapa kijana tuende. Wakampeleka Misri.
Mahali pafiche.
Kwenye Yesu alifichwa,
Ndio.
Ndio huyo alifiche.
ndio Yusufu anafichwa.
Ndio.
Oh yes.
Fikirieni, huko tunasema kuna miungu, ndio watu
Ndio.
Ndio watu wanafichwa.
wanapelekwa. Ndio nasema mwenye ako Lebanoni, ako Qatar, ako Saudia, Mungu yuko na wewe.
Ndio. Yes. Yes. Mungu yuko na wewe.
Yes.
Mm.
Hehe.
Amen.
Amen.
Hata huko unaweza tawala.
Ndio.
Ndio.
Unaweza ongea wakusikie,
Oh yes.
Ndio.
wanaweza kukupenda.
Oh yes.
Ndio. Amen.
Ai.
Yes.
Yusufu akaingia Misri.
Ndio.
Akajua ameacha familia yao yenye inafaa wamuinamie.
Ndio. Yes.
Hakuwa anajua nyota bado inang'aa.
Ndio.
Hehe.
Amen.
Na katika hali hiyo akapitia makali na machungu.
Na.
Bibi ya Potifa taka kupita na yeye. Anajua niko na nyota.
Ndio.
Nyota yangu si ya usherati.
Yes.
Nyota yangu si ya kulala na wanawake wa wenyewe.
Ndio.
Nyota yangu ni ya watu waniinamie.
Ndio.
Yes.
Ah, lazima ujue nyota yako ni aina gani.
Amen.
Nyota ya Yusufu ni ainamiwe.
Yes. Ndio.
Nyota ya Daudi ni ya tawale.
Ndio.
Kila mtu ako na nyota tofauti.
Mm.
Yesu nyota yake ni awe mfalme akomboe ulimwengu.
Ndio.
Mm.
Haha.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yusufu kufika Misri, majaribio ikakuja.
Ndio.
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 Akasema majaribio pita. Akaingizwa gerezani.
Eh.
Akatoa wengine akabaki.
Ndio.
Akabaki na Mungu kwa gereza.
Yes.
Wakati unaona umefika mwisho wa mwisho, ambia Mungu asante.
Ndio.
Wanijua vyema Bwana.
Yes.
Unanipenda.
Ndio.
Ambia Bwana, Bwana nimetambua wewe ni mwema. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hata kwenye gereza mwambie Bwana nimetambua uko na mimi.
Wewe ni mwema.
Ndio.
Kama hawajanimaliza kwa shimo, hawajaniua ndugu zangu, uko na mimi.
Ndio. Yes.
Ndio.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Na ukiona hawajakumaliza na uchawi, sijue Mungu ako na wewe.
Oh yes.
Amen.
Ako na wewe.
Mm.
Haha.
Amen.
Amen.
Na wewe hautakufa, utaishi kuambia ukuu na kushuhudia mema ya Yesu.
Ndio. Yes.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si Yusufu akaingizwa gereza, si alitoka?
Ndio.
Alitoka.
Hakukufia gereza.
Ndio.
Mungu akafanya kwa kwenye alitoka kuwe
Mm.
Wapate njaa. Njaa.
na jamaa alishawekwa sasa ni mkubwa.
Ndio.
Ndoto zake, ile nyota tu ya ndoto ndio inatawala.
Ndio.
Ametafsiria mfalme ndoto. Si ni ndoto tu, ndoto tu, ndoto.
Ndio.
Nyota ya ndoto inafanya kijana anapenya kupenya.
Ndio. Amen.
Kama vile mfalme, hiyo ndoto inasema hivi na hivi, akamwambia, basi jueni umemtuambia.
Wewe ndio unaijua kufanya.
Wewe ndio unaijua vizuri.
Mm.
Enda ufanye.
Wewe basi tumekuweka kwa hiyo kiketi.
Ndio.
Akawekwa waziri mkuu, akasimamia Misri mzima.
Oh yes. Ndio.
Can you imagine umewekwa kwa wenyewe? Kwa wenyewe. Ndio nasema hata kama uko wapi, ukiwa na Jehova
Yes. Ndio.
Ndio.
utatawala.
Oh yes.
Amen.
He?
Amen.
Amen.
Hata kama ni jangwa, utaongea na jangwa.
Ndio.
Waambie jangwa, sikia ni neno la Mungu.
Ndio.
Mungu anatenda.
Oh yes.
Na jangwa inasikia.
Ndio.
Na anakufanikisha.
Oh yes.
Amen.
Unaongea na mawe, mawe, kuna Mungu mbinguni.
Ndio.
Mungu anafanya kazi kwa mawe.
Yes.
Unakula na unashiba. Kwa sababu si wewe, ni nyota iko juu yako.
Oh yes.
Amen.
Unaongea na kitu haina uwezo, inapata uwezo.
Oh yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Yusufu akatawala Misri.
Yes.
Ndugu zake wakapata njaa.
Yes.
Wakasikia Misri kuna chakula.
Ndio.
Misri, Misri, Misri.
Misri.
Mahali walikutupa. Wakasikia, na unajua walimuuza, hawajui kama alikufa.
Mm.
Hujui kama ni mtumwa, ama ni maid ya huko. Kama wale wameenda Saudi. Wanaosha washosho.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Hajui kama amewekwa anaosha washosho huko.
Mm-hmm.
Lakini hawajui ameshakalia kiketi.
Mm.
Na ako na kanzu ya waziri mkuu.
Ndio. Yes.
Ako na kanzu ya kiufalme.
Ndio.
Yes.
Amen.
Wakati walikuja akawaangalia.
Mm.
Anajua hawa ni ndugu zake.
Ndio.
Lakini hawajui Yusufu ni nani. Nyota yako ikishakuwa juu, hawatakujua.
Mm. Hawatakujua.
Watakuwa wanauliza ni yeye ama mnanidanganya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ulikuwa unachomwa na jua unakuwa mweusi, sasa unakaa ndani ya gari uko kwa, yani unakaa mahali cool cool mpaka unakuwa mweupe. Si hata umejipaka makeup, si hata ni lea, neema imeshakushukia, unapendeka, unakubalika, unaheshimika.
Amen. Yes. Amen. Ndio.
Oh yes.
Amen.
Wale wamekuja na magunia wamevaa. Unapiga hiyo picha.
Mm.
Kwani watu wako na kitu? Na akala. Tunaenda Misri. Wamechoka. Beta hata nani alibeba na Ishmaeli? Beta alibeba na Ishmaeli.
Mm.
Hao una kama beba na Ishmaeli.
Walitembea.
Walitrek. Kwenye mliuza jamaa ndio mnaelekea.
Mm.
Jamaa na waangalia Yusufu anasema, "Hey, hey, ndugu zangu wamechapa, hata nafikiria hakuwa anawakaribia sana. Wale hata kutupa walikuwa wanatupa.
Mm.
Walikuwa wanatupa uchafu, wewe hiyo jua yote na kwa hawajakula, hawajaoga, watafanya nini? Si wananuka.
Ndio.
Lakini jamaa anasema, na yeye amekuwa na perfume, amenukia perfume. Unajua kwa kiufalme haikagi kama ya kawaida. Ba iko mpaka na kanzo fulani hapo na crown.
Mm.
Anaangalia. Ha, unajua Yusufu hata ameshevu huku devu. Hawa ameshevu.
Hapana.
Kaka mama umau.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Yusufu hata kinyozi anaenda anatengenezwa. Sasa wanashindwa huyu. Na Yusufu alikuwa mweusi. Huwezi kuwa ni yeye. Haleluya.
Amen.
Nyota ikishang'aa hawatakujua.
Ndio. Amen.
Walijua ukiwa kijiti, sasa hivi wanashindwa, haya kijiti imekuwa muti.
Ndio.
Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu anajua kurudisha kenye kilichukuliwa.
Amen.
Ndio.
Wakafikiria wamekuweka chini wahangaike.
Yes.
Baada ya kuhangaika unachomoka.
Ndio.
Naambia sasa semeni. Akauliza Yusuf, akauliza hebu semeni. Tuko njaa. Tuko nini? Wakasema wape chakula. Hebu nikuulize. Unaona kusema hakuinamia Yusufu. Walipiga mpaka magoti.
Ndio.
Juu sasa huyu ni mfalme.
Ndio.
Hawajui ni nani.
Yes.
Wakampigia magoti ndio wakubalike kwa Misri.
Wapate chakula.
Ndio.
Ndio wapate chakula.
Yes.
Yusufu akamwambia amkeni, amkeni, amkeni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawatakujua.
Ndio.
Walikuuza na akala. Wanakupata umevaa Jordan.
Viatu.
Ndio.
The yoyo shoes. Jordan shoes, Nike.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni yeye ama si yeye? Hapana. Nyinyi mnamlinganisha. Hatukulinganishi.
Ndio.
Ni wewe.
Amen.
Venye Yesu halinganishwi, hata wewe haulinganishwi.
Amen.
Wewe ni original, mwenye ametolewa mavumbi, mwenye amepakwa mafuta, mwenye amepatiwa manukato na Yesu.
Yes. Ndio. Ndio.
Yusufu alikuwa ananuka kuingia Misri, kupatiwa kiketi, ananukia.
Amen. Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waambie ni leo ninanuka.
Ndio.
Nitanukia.
Amen.
Ni leo niko na nguo moja nitavaa.
Ndio. Amen.
Ni leo mnaona ninawaambia nipatie 100, mtaniitisha.
Amen.
Kwa sababu Mungu ni wa neema kubwa.
Amen.
Nyota ikishang'aa hakuna mtu atakutisha.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata wale mnanitazama, nyota.
Yes.
Ukiwa na nyota hata wazime itang'aa tu.
Amen.
Hata wakukalia waseme wewe hautainuka, wakati ukifika utainuka.
Amen.
Wewe shukuru Mungu kwa hiyo hali, maana si ya kukuleta kuweka chini, ni ya Mungu ajipatie utukufu.
Yes. Amen.
Yusufu akafanya madugu zake wajue kuna Mungu mbinguni.
Yes.
Haha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atakuepusha na maadui zako.
Ndio. Oh yes.
Wakijaribu kufikia watakupata Kisumu, wanapata uko USA.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakifikia uko USA, umeshatoka. Umeenda country ingine.
Ndio.
UK.
Oh my God.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakirusha mishale kabla ikufikia inashikwa na Yesu juu. Because nyota yako si ya kuzimwa, ni ya kung'aa.
Yes. Amen.
Nilikwambia ukiona unaingia mahali unaheshimika, ambia Mungu asante.
Ndio.
Maana kumbe sikuwa najua nyota yangu inang'aa.
Ndio.
Jua nyota yako inang'aa. Ni venye unajiona uko mnyonge na mdhaifu, inang'aa.
Yes.
Amen.
Hata kama uko hospitalini na ulioteshwa ndoto ukiwa mfalme, hautakufa, utapona.
Yes.
Kwa sababu mfalme hawezi kukufa.
Kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwani Sauli angemaliza Daudi?
Hawezi.
Anamrushia mkuki, anakwepa.
Anakwepa.
Kwepa.
Anamkimbiza, anauliza Mungu, watanikujia hapa? Mungu anasema watakukujia, toroka.
Anapotea.
Anapotea.
Ndio.
Na Mungu alikuwa na uwezo wa kumficha. Alikuwa anakimbizana na Sauli. Na kwa sababu mafuta ilishawekwa juu ya ufalme, haiwezi wekwa chini. Ndio nasema hata unaendeaga mjirani yako, unaendea mtoto wa mtu, kama nyota iko juu ya hiyo familia, hautawazima.
Ndio.
Watang'aa.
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 Yes.
Haleluya.
Amen.
Na kila mtu ako na nyota yake na hazifanani.
Ndio.
Hazifanani.
Nimekuguzia Daudi alikuwa na kiufalme.
Ndio.
Aya, Yusufu ni ndoto. Ndoto zake zinafanya anaingia tu mahali.
Ndio.
Yesu alikuwa nyota ya kiufalme, kukomboa ulimwengu.
Yes.
Ulimwengu.
Ndio.
Yako jua ni nyota gani iko maishani mwako, na hiyo nyota itafanya uheshimike.
Ndio.
Hakuna nyota ya Mungu akikupatia hata anakuangusha.
Yes.
Hapana, nyota ya Mungu inakuwekaga tu juu.
Yes.
Amen.
Nyota ya Mungu inakufanyaga unapendeka.
Ndio.
Hata wale wakuchukie, unapata ukienda mahali pengine unashangiliwa.
Yes.
Ha, ha. Bwana asifiwe.
Amen.
Because God is good and faithful.
Yes.
Nataka kuomba na wewe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Nasema ni asante kwa sababu wale wanatazama.
Asante Yesu.
Baba, wabariki na wainue.
Ndio Bwana.
Nataka nyota zilizozimwa ziinuke tena.
Ndio Bwana.
Manake maadui utawakwepesha na wao.
Yes.
Nasema watu wengi wako na nyota.
Yes.
Lakini maadui wanajaribu kuzizima.
Yes.
Nasema kila nyota Bwana, wacha ikainuke na ikang'ae.
Yes. Yes.
Kama yako Yesu iling'aa na ikaonekana.
Yes.
Hata nyota zao
Zimwa zitainuka na zitaonekana katika jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Oh yes.
Katika jina la Yesu.
Na nena ufalme ndani yao, na nena kuinuliwa ndani yao,
Oh yes. Oh yes.
Yes.
na nena baraka zako ndani yao.
Ndio Bwana.
Nasema walioitwa kwa jina lako
Yes.
Yes.
Jehova hawatashindwa.
Ndio.
Kama yako iling'aa,
Yes.
Yes.
ya Yusufu ikang'aa, ya Daudi ikang'aa,
Ndio. Oh yes.
Yes.
Ndio.
ya mtu leo inang'aa katika jina la Yesu.
Yes. Katika jina la Yesu.
Natenganisha watoto wako na roho zote za kuwaweka chini.
Ndio. Yes.
Wale wachawi na waganga
Ndio.
Yes.
wanazima nyota za wenye haki, na katana na mipango yao.
Yes. Yes.
Wale watu wanaendea wengine, na katana na mipango yao.
Yes.
Yes.
Mipango ya maadui
Yes.
Tumeipangua.
haitafaulu Yesu,
Yes.
Yes.
kwa sababu unawapenda.
Ndio Bwana.
Ndio Bwana.
Asante Bwana,
Asante
Asante Bwana.
maana umewatendea.
Yesu.
Yes.
Ndio Baba.
Asante Yesu, maana utawaambia nyota zao ziko wapi
Asante Yesu.
Ndio.
na watang'aa tena, kwa sababu wewe ni mfalme.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Ndio Bwana.
Hakuna aliye kama wewe,
Hakuna aliye kama
Oh yes.
hakuna mwenye uzima kama wewe.
wewe Yesu. Ndio
Ndio Bwana.
Wacha ukawajalie neema tena
Bwana.
Yes.
Yes.
katika maisha yao.
Ndio Bwana.
Ndio Bwana.
Ya Yusufu ilionekana imeisha,
Yes.
Yes.
lakini kumbe ndio ilikuwa mwanzo wa maisha yake.
Ndio. Yes.
Yes.
Kuteseka kwake, kulia kwake Bwana,
Ndio.
Yes.
Yes.
kuwagereza hakukuzima nyota.
Oh yes.
Ndio.
Wakati mwingine mtu anaweza rarukiwa, anaweza wachwa na watu wao,
Yes. Yes.
Ndio.
anaweza ongewa yeye ni masikini, aitwe majina zote,
Yes. Yes.
Yes.
lakini Mungu nyota yake kama inang'aa lazima atang'aa.
Ndio.
Ndio Bwana.
Najua wengi wako kwa darasa na watochomoka wakiwa na uwezo.
Yes. Yes, Lord.
Asante Yesu,
Asante
Asante Bwana.
maana umewatendea.
Yesu.
Ndio Bwana.
Walio wagonjwa wacha ukawaponya.
Ndio. Ponye Yesu.
Waponye wote.
Juu kuna wale Mungu umeteua,
Ndio.
Ndio Bwana.
kuna wale umechagua tayari, lakini wanazimwa na shetani, wasiinuke na waangaze, wainue kwa hizo vitanda,
Ndio Yesu. Ndio. Yes. Ndio Bwana.
Ndio Bwana.
wainue katika mahospitalini,
Wainue Yesu.
Yes, Lord.
wale wako kwa mawodi tofauti, wale wamepata maajali wako ICU, Baba watembelee,
Ndio. Yes. Watembelee
Watembelee Bwana.
warudishe uhai,
Yesu.
Yes.
Warudishe uhai.
kwa sababu nyota zao zinastahili zing'ae.
Oh yes.
Ndio.
Wale wamewekwa wenda wazimu, hata ndio masomo walisoma ising'ae ndani ya boma, na warudishe ufahamu
Yes. Yes.
In Jesus' name.
Yes.
katika jina la Yesu.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Asante maana umetusikia na Baba
Ndio.
Asante Baba.
unatenda katika jina la Yesu.
Ndio Bwana.
Ni Baba na kuamini.
Yes. Amen.
Amen.
Nataka niombe na mtu atakubali Yesu awe mwokozi wa maisha yake. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako,
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako.
Oh yes.
nisamehe dhambi na makosa,
Samehe dhambi na makosa.
Ndio.
niandike katika kitabu chako cha uzima
Oh yes.
Niandike katika kitabu cha uzima.
na unifute katika kitabu cha hukumu.
Ndiyo Bwana.
Nimeokoka na nimeamini.
Yes.
Nimeokoka na nimeamini.
Amen and amen.
Amen.
God bless you so much. Mungu abariki na wainue, na nyota yako lazima itang'aa.
Amen.
Haleluya.
Oh yes.
Amen.
Lazima utafika mbali, lazima utamuona Mungu.
Ndio. Yes.
Watajaribu kukuzimia nyota, lakini mwenye nyota
Yes.
Ndio.
anaishi,
Oh yes.
Amen.
anatenda na
Ndio.
Atenda.
anainua. God bless you.
Yes.
Amen.
Hadi siku ingine.
Amen.
Amen.
God bless you so much. Na Mungu awatende mema. Sasa nataka tutoe sadaka. Tutoe sadaka zetu, tushike kazi ya Mungu iweze kuendelea. Wewe uliye nyumbani, tumia nambari hii 0798 204 814 and God will bless you. Kutoa matoleo yako. Nataka niombe matoleo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi matoleo zote mikononi mwako. Zaka na sadaka na dhabihu zinapotolewa kwa ajili ya kazi yako, inua watoto wako, wabariki na watendee mambo makubwa, na wanaoyatarajia watendee, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uwezo. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Natumai umebarikiwa. Mungu awatende mema na wajalie neema ya kumuona wakati mnapotoa kwa ajili ya kazi yake. Sisi ni Jesus Winner Ministry Kisumu Branch, Kondele-CarWash. Basi ukifika town, mji wa Kisumu town, chukua gari namba 7 ikulete mpaka mahali inaitwa Car Wash. Ukifika Car Wash, mbele yako hatua kama mita 500 utaona kibao chetu cha Jesus Winner Ministry Kisumu Branch. Sunday tuko na ibada moja maalum kuanzia mwendo wa saa 1 mpaka adhuhuri. Tunapatikana siku ya Tuesday and Wednesday asubuhi saa 1 mpaka mwendo wa saa 2:30 saa 3. Tutembelee na tutakuwa wa baraka kwako na utakuwa wa baraka kwetu katika jina la Yesu Kristo. Tuko katika pia mitandao za kijamii. Tuko YouTube kama Jesus Winner Ministry Kisumu. Tuko Facebook kama Pst Ken Jesus Winner Ministry Kisumu. Tuko TikTok kama Jesus Our King 011. Mchungaji Loise, yeye ni msanii wa nyimbo za Injili, kando na kuwa mchungaji na mshauri wa wanandoa na hata vijana. Ako na program ina run every Friday usiku saa 4 usiku Mpaka saa 5. Anaongea juu ya ndoa, anaongea, anasaidia vijana, anasaidia watoto. So ukitaka kumfuata yeye, yuko YouTube, yuko Facebook na pia yuko TikTok kama Loise Ken. Mfuate na utabarikiwa. God bless you so much na Mungu awatende mema.